Bwana, umeona moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kikimhusisha mwanadada KAJALA Frida pamoja na mtu mzima Harmonize.
Haya bwana, nimekiona na niseme tu kwamba ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kufurahisha watu wengi, lakini pia kimeweza kupata sapoti kubwa especially kutoka kwa mashabiki wa pande zote mbili, nikimaanisha wale mashabiki wa Harmonize, lakini pia wale mashabiki wa KAJALA, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza walikuwa wakisubiria na hatimaye kimeweza kutokea.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo
Wanasema yao ya yao sasa yamekuwa.
ya hatimaye amekuwa
Ndio, ndio. Sasa nimepita sana kwenye page za udaku baada ya kuwa nimekutana na issue hii. Nikajaribu kuwa naangalia maoni ya watu, nimekuta watu wengi wameweza kufurahishwa na hichi ambacho kinaendelea.
Ndio.
Kutokana kwamba mwanadada KAJALA mwanzoni tunajua the way ambavyo alikuwa ameweza kuweka zuio fulani fulani hivi, alikuwa ameweza kuzuia au alikuwa ameweka kigingi fulani, lakini this time around ameamua kurudisha moyo wake nyuma na kila kitu kiko safi.
Ndio.
Kwa upande wa Harmonize sasa hivi atakuwa anajihisi vipi?
Nafikiri Harmonize kwa sasa atakuwa anajisikia vizuri kutokana na kwamba yeye ndo mtu ambaye kidogo ilikuwa ikimuumiza sana, tofauti na upande wa pili ambao ni upande wa KAJALA.
Ndio. KAJALA wenyewe ulikuwa ni upande wa kupokea tu.
Yeah, wenyewe ulikuwa ni upande wa kupokea na ikumbuke kwamba ndio upande ambao ulikuwa umekosea. Kwa hiyo pain kubwa muda mwingi ulikuwa ukimwangukia Harmonize kwa sababu yeye ndo mtu alifanya makosa na yeye ndo mtu alikuwa akibembeleza.
Na kama ambavyo alisema Majizo kwamba makosa Harmonize aliyoyafanya yalienda public. Kila mtu alijua the way ambavyo Harmonize ameweza kumkosea KAJALA, na pengine yuko sahihi kuomba msamaha wake public na kulialia mitandaoni mpaka kila mtu aweze kujua the way ambavyo Harmonize ameweza kujutia makosa yake.
Na yuko sahihi, na niseme tu ndo kitu ambacho kimeweza kumbeba na kufanya aweze kurudiwa au kupata ule msamaha kutoka kwa KAJALA. Kwa sababu kama angeomba ile kimya kimya au tunaita behind the scene, sidhani kama KAJALA angeweza kurudi na tungeweza kuona kuna ugumu kabisa.
Sawa sawa.
Ila kwa hiki alichokifanya cha kutoka public na kwenda kusema hicho kinakuwa kinampa kina
Harmonize ameomba msamaha public na kila mtu ameweza kuappreciate kitu ambacho amekifanya. Ni swala ambalo pengine tunaweza tukasema ameweza kuwafundisha wanaume kitu ambacho wengi walikuwa hawakijui.
Ndiyo kabisa, hiyo ni pointi, ni kwamba wanaume wengi tumekuwa wagumu hususan katika swala la kuweza kuja public na kusema kile ambacho ulimkosea mwenzi wako, lakini kwa Harmonize tumeona imekuwa tofauti. Ametoka public na kuweza kusema yale ambayo alikuwa akiyafanya, lakini pia na kuomba samahani kwamba endapo atapata nafasi basi hatarudia tena kile alichokifanya na atakuwa mtu mwema kama ambavyo ameweza kuahidi.
Ndio.
Kwa hiyo ni pongezi kwake, ni jambo jema na ni moja ya sababu ambayo imefanya kama ambavyo tumesema iliyosababisha mpaka mwanadada KAJALA kuweza kuamua kumsamehe.
Ndio, ndio, hicho ni kitu kikubwa kabisa na ni jambo la heri, ni moja kati ya kitu ambacho pia KAJALA hakuwa mrahisi kiivo kuweza kukubali msamaha wa Harmonize. Pengine KAJALA kunalo funzo pia ambalo tunaweza tukachukua nafasi hii kumpongeza kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Kuna funzo fulani ambalo ameweza kuwapa wadada kwamba haijalishi mtu ana umaarufu kiasi gani, haijalishi mtu ana pesa kiasi gani, haijalishi mtu anajua kushawishi mara ngapi, lakini when it comes kwenye kusamea au kutaka kumrudisha mtu kwenye maisha yako, inabidi kwanza ukae chini utafakari, uchambue baadhi ya vitu, uangalie, je, kuna wanaziita pros and nini zile, yani uchague advantage na disadvantage, usipange pembeni, uchambue mpaka uje na kitu ambacho ni kitu kimoja cha muhimu.
Ndio.
Sasa KAJALA hajawa mrahisi, amekaa akachambua, akaona kunayo haja labda hatua ambayo Harmonize amefikia, kunayo haja ya kuweza kumsamehe.
Ndio.
Pengine kuna kitu amewafundisha wadada wa kileo.
Hapo wadada nahisi watakuwa wamepata funzo kubwa, especially kwenye swala la kujirahisisha.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ametoa funzo kwamba watu inabidi wakae na kupima na kuchuja kile ambacho wapenzi wao wanawafanyia, na wasiwe watu tu ambao watapelekwa tu kwa vile ambavyo wao wanataka wapenzi wao.
Kabisa kabisa. Kwenda kiurahisi.
Na sababu isiwe kwamba kama mpenzi ana pesa basi afanye kile ambacho yeye anajisikia kukifanya na atumie madhaifu yako yawe kutokuwa na chochote kuweza kukupeleka. Kwa hiyo hilo limeweza kutoa funzo kwa wadada wengi, na kikubwa kabisa ambacho kimekuwa ni funzo ni swala la kutokujirahisisha.
Ndio.
Tumeona KAJALA ametumia muda mrefu sana na muda mwingi kuweza kukubali kurudi kwa Harmonize, na hii yote ni kutokana na kushawishika na watu ambao kimsingi ni marafiki zake, lakini pia ni watu wake wa karibu.
Ndio.
Ndio.
Nadhani kutakuwa kuna mazungumzo mengi sana ambayo yalipitiwa mpaka kufikia huu muafaka wa yeye kuweza kukubali kwenda kurudi tena kwa Harmonize. Lakini all in all tumpongeze kwa kuendelea ku stay strong, lakini pia kusimamia maamuzi yake na kukataa kurudi ile kirahisi rahisi tu kama ambavyo wengi tulitegemea.
Na moja kati ya komenti ambazo nimeweza kukutana nazo ni kwamba mganga wa Kajala pamoja na mganga wa Ashura sio matapeli.
Ndio. Hii ni mitazamo ya watu ambapo tunaona watu wakiwa wamekuja na mitazamo yao tofauti tofauti.
Ndio.
Hiyo comment akiwa na maana kwamba labda wadada wawili wanapitia kwa waganga, that's why tunaona wale wapenzi wao au waume zao wanawang'ang'ania sana.
Ndio. Kwa sababu kwa mfano Harmonize tuliona aliachana na Kajala takriban mwaka mmoja uliopita, akaweza kumove on na Harmonize akapata msichana mwingine wa kizungu, lakini ameona ni lazima arudi kule kule kwa mwanadada Kajala.
Ndio.
Mheshimiwa Muhtar Lwakatare, mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe alitoweka.
Ndio.
Alitoweka kwa sababu ambazo hazifahamiki toka mwezi wa pili mwaka 2022 na leo ni mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6.
Watano.
Kama baada ya miezi mitatu bila kuonekana tena, alikuwa hahudhurii vikao vya madiwani wala alikuwa hajihusishi na shughuli zote za kijamii, na ndipo jeshi la polisi chini ya Kamanda Muliro RPC wa mkoa kanda maalum ya Dar es Salaam wakaanza kumtafuta mheshimiwa bana, Mheshimiwa Muhtar Lwakatare.
Ndio. Ndio.
Ndipo finally imekuja kugundulika kwamba yuko Tabata kwenye chimbo moja la mwanamke ambaye anafahamika kama Ashura.
Ndio.
Pengine ndio maana wameamua watu kwenda mbali na kusema kwamba mganga wa Ashura na wa Kajala ni waganga ambao sio matapeli, wanachukua hela wanaifanyia kazi.
Ya sio matapeli ya.
Pengine hili swala la mheshimiwa nalizungumzia vipi kuweza kuwekwa ndani takriban miaka mitatu, miezi mitatu bila kujihusisha na shughuli zote za kiofisi?
Kwa upande wa swala la mheshimiwa tunaweza kusema ni swala ambalo kama ambavyo umetoka kulielezea, kulingana na mitazamo ya watu kwamba wengi wameweza kuweka maoni yao na kulilinganisha hili swala kwamba ni mambo ambayo yanaendana, huku wakiendelea kuhusisha na zile imani za upande wa pili kwamba huenda wanatumia waganga ambao wanafanana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hili la upande wa mheshimiwa ni kwamba kama ambavyo umeweza kutusogeza kwamba aliondoka kwenye kata yake au jimboni kwake muda mrefu kidogo, na hatimaye ndani ya wiki hii ameweza kuonekana au kupatikana tena.
Alitoweka wanadai. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki cha mheshimiwa kwanza hatujui ni kipi ambacho kilimpata, japokuwa yeye mwenyewe bado hajaweka wazi. Kwa hiyo tusimwekee maneno, tusubiri kile ambacho
Kwa mujibu wa Ashura anasema mheshimiwa ni rafiki yake.
ndio. Kwa mujibu wa Ashura anasema rafiki yake, lakini pia bado hatujapata maoni ya moja kwa moja kutoka kwa mheshimiwa. Hivyo tutakapopata basi tutakusogezea pia story hii ambayo kimsingi nayo imevutia watu, lakini pia imewaacha watu hoi kwa sababu hawakutegemea kama kiongozi ambaye walimchagua angeweza kutoweka kiasi hiko.
Aweze kuwatumikia.
Ndio.
Tumikia na watu wameweza kuhusisha kwamba urafiki huenda ni urafiki wa kimapenzi kwa maana ya girlfriend na boyfriend.
Ya, ndio.
Bana, tunavyo vitu vingi hapa ofisini, baadaye tutaweza kusogeza na kila kitu ambapo kina happen, lakini mwishoni mwa video tunaomba usisahau kutokea maoni yako ya comment section, collection na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma. By the way, shout out kwa wananchi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255, lakini Kenya pia tumekuwa tukiwaona na Uganda, mna show love kwa comment section. Mimi ni Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sasa.